Amefungiwa. Sheitani ambaye anatushawishi twende tukaibe atakuwa amefungiwa. Sheitani ambaye anatushawishi tusikilize mambo ya haramu, miziki, atakuwa amefungiwa. Sheitani ambaye anatushawishi tusengenye atakuwa amefungiwa. Bimaana itakuwa ni nafasi wewe uko huru, hakuna mahali utakapokuwa unavutwa, ni nafasi sasa wewe ya kumwelekea Allahu tabaraka wa taala, kuzidisha kuomba msamaha kwa Allahu tabaraka wa taala, kukithirisha ibada. Bimaana moyo ukiwa kama ni nyumba, alafu ile nyumba vishawishi vya sheitani ni sawa na kuna bomba la maji taka lina mwaga maji ndani ya hiyo nyumba, maji machafu, lakini tunajaribu kuisafisha katika miezi mingine inashindikana. Bimaana kadri tunavyojisafisha bado sheitani analeta uchafu mwingine. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, Allah tabaraka wa taala anafunga lile bomba la maji taka. Ni nafasi yetu sisi kuisafisha nyumba yetu ikabaki huru, kuzisafisha nyoyo zetu zikabaki safi, tusiwe na mafundofundo katika nyoyo zetu, tukajitakasa kwa Allahu tabaraka wa taala, tumwendee Allahu tabaraka wa taala. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani. Tuisome Qur'ani kwa wingi. Isipite mwezi mtukufu wa Ramadhani bila wewe kuwa umeongoza ujuzi katika Qur'ani. Aidha, kama una juzu mbili tatu unazozifahamu huwa umeongeza, una juzu zote huwa umeongeza, umeusoma Qur'ani yote kwa ujumla, ukajitathmini ukaona usomaji wangu ni usomaji wa aina gani. Huu mwezi katika hasara ambayo tutakayoipata ni hasara ambayo ni hasara kubwa sana kwetu, ni kupita kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya kuzipata fadhila zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, huu ndio mwezi wa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala.